Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na nasaha zetu tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tarehe 11 mwaka wa 1442 sawasawa na tarehe 24 Aprili mwaka wa 2021. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani iliteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni jambo kubwa sana na ni tukio la kihistoria, tukio ambalo haliwezi kusahaulika duniani na mbinguni, kwa malaika na kwa wanadamu, hata majini. Na Allah anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo Qur'ani iliteremka, lakini haikuteremka yote moja kwa moja mpaka kwenye kifua cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema kwamba Qur'ani iliteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamaanisha kutoka Lauhil Mahfudh mpaka Samau Dunia. Ukitukia jambo lolote lile, aya inatoka Samau Dunia na kumteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakiuliza swali, jawabu linakuja kwa wahai kutoka Samau Dunia na kumteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana katika mteremko wa aya za Qur'ani kuna aya zinaitwa firashi, aya zilizomteremkia Nabii katika malazi. Kuna aya zinaitwa naumii zilizomteremkia Nabii akiwa usingizini. Kuna aya ambazo nazala tahta al-ardi fi ghari, kuna aya zilizomteremkia Nabii pangoni, na kuna aya ambazo ni samaia zilizomteremkia Nabii mbinguni, na kuna aya ambazo ni ardhia, ni aya ambazo zilimteremkia Nabii ardhini, na kuna zile aya ambazo zilimteremkia Nabii sallallahu alayhi wasallam akiwa safarini, katika safari zinamteremkia Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo Qur'ani ilivyokwenda mteremkia Nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo ni nasaha fupi kwa ajili ya kukujuza miongoni mwa mambo mazuri ambayo tulipewa sisi watu wa umma huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo muhimu sana mwanadamu wa Kiislamu kuyafahamu na kuyaweka akilini, kwa sababu yanatupa sisi motivation ya kuendelea kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairata qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam utitu ummati khamsa khisali fi ramadhana ma tutahunna ummatun qablahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umma wangu wamepewa mambo matano ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mambo haya hawakupewa umma wowote kabla yao. Al-awwal, khulufu fami saimin atyaba inda Allahi min rihi lmiski. Jambo la kwanza, harufu itokayo ndani ya kinywa cha mfungaji ni bora mbele ya Allah, inapendeza mbele ya Allah zaidi ya harufu ya miski. Tunafahamu ndugu zangu Waislamu kiasi gani Mtume ametufunza usafi, kwamba tupige mswaki mara tano kwa siku kila tunapodiriki sala. Pamoja na kwamba tunaambiwa hivyo, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajizuia tusiweke maji mdomoni, tusipige mswaki ndani ya Ramadhani. Na ikiwa mtu hajapiga mswaki ndani ya Ramadhani, hali ya mdomo wake inakuwa kero kwa mwenzie. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, harufu ambayo wewe unaiona ni mbaya ya mdomo wa mwenzio aliyefunga saumu ya Ramadhani, atyabu inda Allahi min rihi lmiski, inapendeza mbele ya Allah zaidi ya harufu ya miski. Tunafahamu miski inavyonukia, eh? Lakini mdomo wa mfungaji ni bora mbele ya Allah, unapendeza mbele ya Allah harufu yake kuliko harufu ya miski. Watastaghfiru lahum lkhitanu hatta yuftiru, na wanaombewa msamaha na samaki wa baharini mpaka watakapofuturu. Yaani mwanadamu wa Kiislamu aliyeamka na saumu ya Ramadhani kwa ajili ya Allah anaombewa msamaha na samaki wa baharini mpaka pale atakapofungua saumu yake, yani atakapofuturu. Wayuzayinu Allah azza wa jalla kulla yaumi ljannati, Allah subhanahu wa ta'ala anaipamba pepo kila siku Kwa ajili ya wafungaji. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuipodoa pepo, kuirembesha, kuifanyia marekebisho mazuri kabisa, ataiambia pepo kwamba muda umekaribia wa waja wangu kutupilia mbali mitihani mizito ya duniani, na mashaitani hufungwa, hawatuwasumbua tena. Yaani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mashaitani wote wanafungwa minyororo. Ikiwa wewe utajikuta kwenye maasi, utajikuta kwenye kufanya mambo ambayo Allah hayataki, yule atakuwa shaitani, wewe ndo umeshashindikana, unaendelea kufanya maasi hadi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wale mashaitani wakorofi, majini wenye kuharibu maisha ya watu, kuharibu saumu za watu, kuwashawishi watu kwenye matamanio, wote wamefungwa. Sasa matamanio ulionayo sasa hivi, tabia mbaya ulizonazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fitna, chuki, husuda uliojaa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule ni shaitani wewe, na si shaitani yule maluuni aliyefungwa na Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wayughfaru lahum fi akhiri lailihi, na Allah huwasamehe wanadamu wote waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ikhlasi katika siku ya mwisho, yani siku ya 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezea habari hii, alipofika katika jambo la tano, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qila ya Rasulallah, ahiya lailatul qadr, je, huo ndo usiku wa Lailatul Qadri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, huo sio usiku wa Lailatul Qadr, bali ni siku ambayo mfanyakazi anapomaliza kufanya kazi zake na anatakiwa apewe mshahara wake. Kwa maana hii, wafungaji wote waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mshahara wao watapewa tarehe 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo matano miongoni mwa yale mambo ambayo tumepewa sisi umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea mambo haya. Jambo la kwanza ni harufu mbaya itokayo ndani ya kinywa cha mfungaji. Samaki wanamtakia msamaha mfungaji. Pia Allah huipamba pepo kwa ajili ya mfungaji. Mashaitani wote hufungwa katika mwezi wa Ramadhani. Pia Allah huwalipa mshahara wafungaji tarehe 30 ya mwezi wa Ramadhani. Tumche Allah, tuache matamanio, tuache mila mbaya, tuishi katika Uislamu kwa mahaba, tutakane msamaha, tupendane, tuthaminiane, tusaidiane, tusinyanyasane wala tusidharauliane.
وقيامي فيه قيام القانتين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين.